Ahlan wa sahlan, jiunge nami tunapozungumzia swala hili la mambo yanayowakwaza wanafunzi kukosa kuyafikia malengo yao maishani. Na hili swala si maishani tu bali pia masomoni kwa jumla. Kwa hivyo mambo haya huwa ni mengi, mambo haya huwa yamejipanga na ni mambo ambayo kila mwanafunzi katika kiwango chochote, kiwe kiwango cha chekechea, kiwe kiwango cha shule ya msingi, kiwe kiwango cha shule ya upili au kiwango cha chuo kikuu na vyuo anuwai, mambo haya huwa ni yale yale tu. Na mambo haya hufanya wanafunzi wakose kuyafikia malengo yao. Kukwaza, kisawe cha kukwaza ni kera. Kisawe cha kukwaza ni msinya yani au udhi. Kwa hivyo mambo gani haya yanayowaudhi wanafunzi au yanayowakera wanafunzi hadi wanakufa moyo, wanakata tamaa hadi malengo yao au shabaha zao? Kumbuka lengo, wingi malengo, na visawe ni kama shabaha. Kwa hivyo mambo haya ni yapi? Kwa hivyo jiunge nami, safiri nami tunapoyazungumzia haya mambo. Mosi, mguu mosi guu pili, na itakuwa ni vyema. Mambo haya ni kama yapi? Jambo la kwanza ni mtazamo hasi katika masomo na maisha. Hii ni hali ambapo mwanafunzi hayapendi masomo. Hii ni hali ambapo mwanafunzi hana mtazamo chanya na maisha. Amejichukulia na amejiwekea mitazamo hasi ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa ni kwamba mwanafunzi anasema hayapendi masomo na masomo ni mengi unayajua. Labda lile somo analichukulia, basi lengo la huyu mwanafunzi, lengo la huyu mwanagenzi basi halitatimika, hatalitimiza. Tajikalia tu pale shambiro akisema kwamba mambo yatakuwa sawa, ila mtazamo wake ukiwa hasi kwa masomo yoyote yale, kwa hali yoyote ile, basi kitumbua chake kitaingia mchanga kulingana na malengo yake, yaani mambo yatakuwa yameharibika. Pili, utepetevu ambao nimeupa visawe vingi sana pale: utepetevu, uzembe, uzohali, ajizi. Miongoni mwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wakijiwekea pale uzembe, wanafunzi wengi pale wakisema kwamba watajipakatia mikono, hali ya kujipakatia mikono, waseme kwamba hawafanyi hili. Kumbuka kitabu kitakatifu kile cha Wakristo kinasema kwamba umaskini utaingia tu pale unapojipakatia mikono, yaani pale unapoamua kuwa mzembe. Hoja ya pili hiyo. Hali kadhalika kutozifuata nasaha za walezi wao. Walezi hapa ni akina nani? Walimu, wazazi, makasisi kule kama kanisani, wahubiri yani kule makanisani. Ukienda pale msikitini kuna mashehe. Basi hekaluni pale kuna viongozi pia. Basi utapata kwamba mwanafunzi huyu au mwanagenzi huyu malengo yake yatakuwa ni jambo ambalo halitatimika. Nne, kutokuwa na ratiba ya masomo, au kama ipo tunasema kwamba kutokuwa na ratiba ya masomo au kutoifuata ikiwa ipo. Jamani, lazima upange. Usipopanga basi unapanga kufeli. Basi lazima pawe na mpango. Mpango uwe paruanja, yani waziwazi. Tano, kujiunga na makundi yenye mienendo beni beni. Kumbuka mienendo ni tabia. Kwa hivyo tabia zikiwa beni beni, yani mienendo ikiwa beni beni, makundi ya mienendo beni beni, makundi ambayo yana mienendo iliyo kombo, basi mambo yatakuwa yameharibika, malengo hayataafikiwa. Sita, kukubali kushawishiwa na marafiki. Kukubali kushawishiwa na marafiki. Kufanya nini? Kutumia mihadarati, kujihusisha katika mapenzi kiholela, kujihusisha katika wizi, kujihusisha katika ujambazi na mambo mengine mengi tu.
kujihusisha katika wizi wa mitihani. Basi haya ni mambo ambayo ni kinyume na yale ambayo yanatarajiwa katika jamii aishimo mwanafunzi. Yeyote anayejihusisha katika haya mambo, basi mambo yake yameharibika kwa kiasi kikubwa. Asilimia kubwa ya wanafunzi ambao wanajihusisha katika haya mambo, basi malengo yao yanakuwa ni ndoto za alinacha, yaani mambo ambayo hayatatimia. Basi nambari ya 7, kukosa kumtambua Mwenyezi Mungu katika maisha yake mwanafunzi pia atajikuwa amejipalia makaa. Tukimfananisha na chachandu, chachandu ambaye ni aina ya samaki, ajipaliaye, sio kujipalilia samaki, ajipaliaye makaa. Kama humjui chachandu, basi tafuta maana katika kamusi. Chachandu aina ya samaki. Kukudokezea tu, huwa ana sijui ni miguu au mikono minane, nitasema hivi. Ukimweka karibu na makaa ambayo yana moto, anaanza kuyavuta, basi kujipalia makaa, yani anajiletea taabu, anajiletea shida. 8, kukosa mahitaji ya kimsingi katika maisha yake. Naam. Hapa ni wazi kabisa, mwanafunzi yeyote anayekosa mahitaji katika maisha yake, mambo huwa yamemkalia vibaya, mambo huwa yameharibika kwake, malengo yake huwa kuyatimiza huwa ni changamoto kubwa sana. Basi mahitaji ya kimsingi hapa tunayajua, pana chakula, chakula si chakula tu bali lishe bora, mavazi. Jamani, mavazi haya pia yawe bora, yawe ali, yawe aula aula, samahani. Mavazi haya yawe aula, yani yawe bora. Makazi yanapokaa mtoto. Pia elimu basi tunaweza iweka pale kama mahitaji ya kimsingi, hasa kwenye dunia ambayo tuishimo wakati huu. Elimu ipo, lazima mtoto au mwanafunzi yote awe na mahitaji ya kimsingi. Asipokuwa nayo basi ndoto zake zimezimwa. Asipopewa mahitaji ya kimsingi basi malengo yake ni jambo ambalo halitatimia. 9, jambo kubwa sana, magonjwa kama vile ukambi au surua, polio, tetekuwanga, korona, kansa na mengineyo humnyima mwanafunzi nafasi ya kusoma. Na hili ni wazi kabisa. Mwanafunzi ambaye mfano hakupewa chanjo dhidi ya baadhi ya magonjwa ambayo nimetaja hapa, basi atakuwa amenyimwa nafasi kubwa sana ya kusoma. Basi akiwa amenyimwa nafasi kubwa ya kusoma, malengo hayatatimizwa. 10, migogoro katika jamii kama vile vita vya kikabila, vita baada ya uchaguzi. Ukienda katika maeneo mengine kuna wizi wa ng'ombe. Basi wanafunzi wameingizwa katika shughuli hizi, na wanapoingizwa katika shughuli hizi basi wanakosa nafasi ya kutimiza malengo yao katika miaka yao na viwango vyao. Aidha, umaskini au ukata au uhawinde au uchochole huwa changamoto kubwa kwa mwanafunzi. Na hii inaturudisha kwa ile hoja ambayo tulikuwa tumetaja hapo awali ya kukosa mahitaji ya kimsingi. Basi mtoto aliye katika mazingira haya ya umaskini, uchochole, basi atakuwa na changamoto nyingi sana. Atakuwa amenyimwa haki nyingi sana. Baadaye malengo yake hayatatimizwa. Vile vile kukosa mapenzi kutoka kwa walezi wake ndiyo sababu nyingine pia ya kumfanya mwanafunzi kukosa kuyatimiza malengo yake. Chambilecho wahenga mtoto utazama kisogo cha nina. Kwa hivyo mlezi asipompa mapenzi, basi mambo ni makubwa pale. Mambo yatakuwa yamemkalia vibaya mtoto huyu.
Pia kutotumia muda na wakati vyema, au tutasema kufuja wakati, ni jambo lingine kubwa, ni hoja nyingine kubwa ambayo itamuumiza huyu mtoto ikiwa atakosa kuutumia wakati wake vyema. Ni wazi kama meno ya ngiri, muda ni lulu katika maisha ya mwanafunzi. Muda ni kito cha thamani katika maisha ya mwanafunzi. Kwa hivyo muda lazima utumike vyema. 14 na mwisho, kutokuwa makini darasani au kutomakinika wakati wowote ule mwalimu au yeyote anapomwelekeza, basi mwanafunzi atakuwa amekosa nafasi na njia ya kuyatimiza malengo yake. Mwanafunzi anapokosa kuzifuata nasaha na maagizo ya walezi wake, basi ambapo tulikuwa tumetaja pale awali, atakosa kuyatimiza malengo yake. Ikumbuke vyema kuwa haya ni maoni yangu au maelezo yangu. Ikumbuke vyema kuwa kutimiza malengo ya mwanafunzi hakumtegemei yeye tu, bali kunategemea mazingira anayokaa ndani, kutategemea wale wanaompa nasaha. Kwa hivyo malengo ya mwanafunzi hayatimizwi tu na yeye binafsi, bali anategemea wale anaokaa nao, wale wanaomlea, wale wanaomwelekeza, wale wanaompa mwongozo. Asante.